Kando na hayo ni kwamba kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa anataka serikali ya kitaifa kutangaza hali ya ukame inayoshuhudiwa nchini kuwa janga la kitaifa. Kwenye kikao na wanahabari jijini Nairobi, kiongozi huyo amesema eneo la kaskazini mwa Kenya linaloathirika zaidi linahitaji msaada wa dharura. Gachagua pia amewanyoshea kidole cha lawama viongozi wa kaskazini mashariki mwa Kenya kwa kusalia kimya. Victor Kayanda anaarifu.
Huku athari ya hali ya ukame inayoshuhudiwa eneo la kaskazini mashariki ikiendelea kudhihirika waziwazi, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa anamtaka Rais William Ruto kutangaza hali hiyo kuwa janga la kitaifa.
Current assessments indicate that about 3.3 million people are already experiencing high levels of acute food insecurity, a figure projected to rise as below average rains, rising temperatures, and declining harvests continue to strain livelihoods. In light of these realities, William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster.
Gachagua amesisitiza kuwa kufikia Disemba mwaka uliopita, hali hiyo ilikuwa mbaya zaidi, haswa miongoni mwa watoto na kina mama, akisema zaidi ya watoto 700,000 walio chini ya umri wa miaka 5 walikuwa wakikabiliwa na utapia mlo. Na japo naibu rais Kithure Kindiki alitangaza kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 4.1 kufanikisha juhudi za kukabiliana na janga hilo, Gachagua anasema serikali imelemewa kudhibiti hali hiyo.
In an expose recently, the Office of the Deputy President spent 338 million on private jets, chartered airplanes and choppers. Aden Duale's SHA business lost 11 billion Kenya shillings. This government does not take human life seriously. For a young man in Kenya, if they are not killing you in the streets, they are tear gassing you in church or killing you with thirst and hunger in the north.
Usemi wa Gachagua ukijiri siku moja tu kabla ya Rais William Ruto kuelekea kaunti ya Wajir kwa shughuli ya usambazaji wa fedha za kuwawezesha vijana.
Mr. William Ruto, as you go to dance on the podiums in the north this week starting from tomorrow, do not forget to tell the people of the north why only less than 35% of the population have access to basic clean and safe drinking water compared to the national average of about 68%. Mr. William Ruto, the schools in the north have no classrooms, no laboratories, no teachers. Children standing under trees. Does this prick your humanity, if at all any is left?
Gachagua pia akiwalaumu viongozi wa kaskazini mashariki kwa kusalia kimya licha ya ukame kumaliza mifugo na madhara kwa wakaazi ikionekana waziwazi.
The leaders of northern Kenya who cannot account for Kenya shillings 1 trillion since devolution in 2013 are quiet and enjoying luxury in Nairobi as their people in the north continue to suffer from hunger and anguish. The people of northern Kenya are Kenyans. Their children are Kenyan children.
Victor Kayanda, Undugu TV.